Hilo. Lakini kabla sijaenda na somo, nataka niambie vijana, mahali ambapo tupo ni sehemu ambayo yahitaji marekebisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ambayo inahitaji nini? Marekebisho. Ijapokuwa tunajua, lakini tukiwa mahali hapa twahitaji marekebisho. Mahali hapa si mahali eti tunafanya ubishi. Ni nafasi ambayo tunataka kuonyesha kile ambacho Mungu anataka na tutekeleze, kwa sababu tumekuwa na mazoea. Kuna watu wamezoea zoea, na kutoka katika mazoea sio jambo la kawaida, linachukua muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na sehemu ya kubadilika. Na nami sehemu ambayo nimepewa inasema, kwa nini, ni nini matarajio ya Mungu kwa vijana? Wa kwanza alitaka kuonyesha kwa nini vijana wanapotea, si ndio? Sasa mimi nimepewa nami ni wajenge matarajio ya Mungu kwenu kama vijana ni nini? Ikiwa munapotea, pengine munapoteza na matarajio ya Mungu kwenu. Na nataka msomaji mmoja afungue katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na hiyo aya ya 14 d peke yake. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:14 d peke yake.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14 b
D
d
D peke yake.
inasema, nimewaandikia ninyi vijana. Amen.
Bado
Bado. Inasema,
inaendelea mpaka mwisho.
nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mumeshinda yule mwovu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wa kwanza alikuwa na mambo 7. Mimi nina machache, nina matatu tu, si mengi, lakini tukienda sawa yatatusaidia. Mangapi? Matatu. Na katika haya matatu, wacha sasa nijitambulishe. Majina yangu naitwa Haruni Fundi Amisi, ni mmoja wa wachungaji wa hili kanisa. Nina mke na watoto 6. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba nimepewa somo ya kuwaonesheni vijana ili muweze kujielewa matarajio ya Mungu kwenu ni gani. Ina maana Mungu kuna mpango ambao ameuweka kwa ajili ya vijana. Na ule mpango ambao Mungu ameweka kwa ajili ya vijana, yawezekana unazuilika na kitu fulani. Kulingana na maswali, nimesikia maswali yamekuwa mengi, lakini niliona sitajibu swali hata mmoja kwa sababu niko mwalimu, na maswali mengine majibu yake yapo katika hili somo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo imenibidi ningoje muda wangu. Nimesema kwamba ninayo maneno matatu. La kwanza, tutaweza kujua kijana ni nani. Pengine tunaweza jiita vijana na tujielewe, maana semina hii lazima tujue kijana ni nani. Katika kujua kijana ni nani, tutaangalia mambo mawili, kuna A na kuna B ambayo tutaona. Ikiwa nitakuwa haraka, hii karatasi ipo. Kama uko na 20 utatoa, utachukua hii elimu, utabeba kama uko na 20, sababu ni pepa mbili. Maandishi ni ya bure, lakini pepa unalipia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tuna mambo mawili, kuna A na kuna B.
A ni rika. Tunaposema rika, kuna miaka ambayo yakadirishwa inayoonyesha mtu aitwe kuwa nini? Kuwa kijana. Na rika hiyo katika dunia tunaiona inaanza miaka 18 mpaka miaka 45. Huyo mtu ndiye anayeitwa nini? Kijana. Na nikiona vile tuko hapa sisi wote, hiyo miaka inatumeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nimesema tafadhali, mimi napendaga watu wa kunifata, watu wa kuniangalia, na nikisema ame watu waitike ame. Sasa si muda wa kukaa katika hali ya ubaridi ubaridi. Ni nafasi ya sisi kujielewa Mungu anayo makusudi gani kwa ajili yetu. Na nimesema jambo la kwanza ni rika. Rika yakadirishwa miaka 18 hadi miaka 45. Hiyo ni rika. Lakini nataka nikuambie hivi, ikiwa mimi ni kijana, nijue kwamba mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Kama mimi ni kijana, mimi ni nani? Ni mtoto. Haijalishi niko na miaka 45, mimi bado ni nini? Ni mtoto. Kwa sababu mtu kuitwa mzee wanasema ni mtu wa miaka 50 na ngapi? Na tano. Huyo amepanda level nyingine, ametoka kwa level ya kwanza. Lakini kwa miaka ambayo tupo nayo inaturudisha sisi wote kuwa ni watoto. Katika Biblia yawezekana na mtu wa miaka 100 ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema 45 ni yetu ya hapa duniani, lakini ya Mungu nitakwambia na miaka 100 huyo bado ni mtoto na bado ni kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Isaya 65:20 inasema namna gani? 65:20 kitabu cha Isaya.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 65:20 inasema, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake.
Ndio.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Amen.
Mtoto atakufa hata ule wa umri wa miaka 100. Kwa hiyo nataka kusema nini? Waweza kuwa na miaka 45 na uko mtenda dhambi, wewe ni mtoto ambaye utakufa. Waweza kuwa na miaka 100 na wewe ni mtenda dhambi, utakufa na bado upo mtoto. Kwa hiyo mkubwa wa miaka 55 mbele za Mungu ni yule asiyetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kijana wa miaka ya 0 mpaka 18 ambaye ataendelea kuishi ni yule asiyetenda dhambi. Sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja? Haya. Hiyo ni A ambayo tulikuwa tunaangalia rika. Na ndio maana tunakuja kuona katika rika hii, mimi mtajisomea katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Mtume Paulo anataka kuambia kijana wake Timotheo, anamuita mwanangu. Hebu jiulize, Timotheo alikuwa na miaka ngapi mpaka Paulo atumie jina la mwanangu?